Asivyo na mwisho wala mwanzo. Na roho yako vile vile imeumbwa kwa mfano wa Mungu, haina mwisho.
Amen.
Kwa hiyo hapa duniani unaishije leo? Unaishi katika hali gani? Je, ni Mungu anajifunua ndani yako? Ni mbingu inajifunua ndani yako? Au ni kuzimu inajifunua ndani yako? Mara nyingi watu wanasema shetani, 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 shetani. Je, unajua sifa za zile sifa zinazomfanya shetani anaitwa shetani ni zipi? Na zile sifa zinazomfanya Mungu anaitwa Mungu ni zipi? Sio? Sasa tuangalie kwa ufupi shetani, kwa nini anaitwa shetani? Shetani tunamuita shetani kwa sababu ya matunda yake, sio? Shetani ni mtu wa visasi, sio? Shetani ni roho ya visasi, sio mtu, ni roho ya visasi. Shetani ni roho ya faraka faraka, sio? Shetani ni roho ya uchungu, ni mtu wa uchungu. Shetani ndiyo ana ile nini? Chuki, sio? Chuki ndiyo sifa zake. Yeye ni mtu wa, ni roho ya nini? Ya chuki. Yeye ni muuaji, na uuaji ule unatokana na nini? Na chuki. Shetani hajui kitu kinaitwa nini? Msamaha, sio? Shetani hajui kitu kinaitwa upole. Shetani hajui kitu kinaitwa fadhila, sio? Na hizo ndizo zinamfanya anaitwa nini? Shetani. Sawa? Je, na Mungu je, ana sifa zake, sio? Mungu tunasema Mungu ni upendo. Sawa? Mungu ni nini? Ni upendo. Na huo upendo wa Mungu unajifunua kwa njia za namna mbalimbali. Sawa? Upendo wa Mungu unajifunua kama rehema, sio? Ni sura mojawapo ya upendo. Upole, msamaha, utu wema, amani, sio? Hivyo ndivyo Mungu anapojifunua. Hizo ndizo sifa za Mungu. Na zile nilizonena ndio sifa za nini? Za shetani. Sasa wewe hivi leo unapoishi, unasikia unaishi katika sifa zipi? Unaishi katika sifa zipi? Ina maana ya kwamba ndani yako kuna falme mbili zinazopingana kila nini? Kila wakati. Mungu yuko ndani yako na shetani naye na sifa zake yuko ndani yako kupitia kwa ile asili ya dhambi ambayo inakufanya wewe unakuwa mwenye dhambi. Hiyo asili ya dhambi ndio imekutenga wewe na nani? Wewe na Mungu. Sasa Yesu anasema utajua kweli na hiyo kweli itakuweka nini? Huru. Katika Yohana 8 na mstari wa 32, 31 na 32, Yesu akasema na Wayahudi waliomwamini, ukiendelea katika maneno yangu utakuwa kweli ni mwanafunzi wangu, utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Sasa hiyo kweli ni nini? Kweli ambayo itakuweka huru. Nikiuliza hili swali watu watakuja na majibu mengi. Mwingine atasema hii kweli ambayo inaniweka huru ni maombi, sio? Ni nini? Maombi. Na kweli watu si mnaomba. Tena mnaomba usiku, wengine usiku mchana. Unaona? Na wakati mwingine unaweza ukawa umefunga siku nyingi sana ukiomba, sio? Unafunga siku nyingi unaomba, lakini unapotoka kwenye maombi, wakati mwingine lile tatizo ulikuwa unaliombea limezidi kuongezeka maradufu, sio?
Alafu unasema sasa mbona Mungu alikuwa anisikii? Unaelewa? Je, kwa nini maombi kufanya kazi? Hebu ngoja nikwambie kitu, wana wa Mungu. Kile ulicho nacho ndicho kinaongezwa. Unaelewa? Yeye alionacho atafanya nini? Ataongeza. Yeye asiye nacho hata kile kidogo kinafanya nini? Kinapokonywa. Sasa mbona hiyo sentensi inaonekana kama Mungu ana udhalimu wa aina fulani? Yeye asiye nacho hata kile kidogo na kwangua kinaondoka. Yeye asiye nacho hata kile kidogo anakwanguliwa. Yeye alionacho kinafanya nini? Kinaongezwa. Ni nini hiki? Kuwa na kitu ni kile kilicho ndani yako, hicho ndio kitu. Unanielewa? Je, siku ya leo wewe una nini? Katika hayo mawazo yako kuna nini? Unafunga kuomba, unaomba sana, unamlilia Mungu, Mungu, sijui naomba hiki, naomba, sina kazi, sina kazi, sina kazi, naomba unipe kazi. Unasikia? Umefunga hivyo sasa. Unaanza kufunga ni Jumatatu. Ndio. Unaanza mapema asubuhi, Mungu nakulilia, mimi sina kazi, naomba unipe kazi. Nakulilia, mimi sina kazi, naomba unipe kazi. Unaomba masaa mawili matatu, unapumzika. Inaingia mchana, unarudia pale pale. Unaona, Mungu mimi sina kazi. Hivyo hivyo jioni, kesho yake siku ya saba utamaliza hayo maombi na kazi hauna. Kuna tatizo. Sio? Kile unachokiona ndicho chako. Kile kilicho katika akili yako hicho ndicho kinaongezwa. Kama wewe unalia hauna kazi, basi kukosa huko kazi kutaongezeka. Ndiko unakoumba. Unaelewa? Utaijua kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo hata kama utajipiga kwenye maombi usiku mchana, huku na kule, kutakuletea nafuu fulani, lakini bado ule uhuru hautaupata. Mwingine atasema kuleta kweli itakayoniweka huru sio ni utoaji. Yes, mmetoa sana, na jinsi unavyotoa wakati mwingine ndivyo unavyoongeza. Kwa sababu kutoa, unapotoa hujampatia mwingine, umejipatia wewe mwenyewe. Unapotoa hujamfanyia favor mtu mwingine. Ni sawasawa kama vile umejiwekea akiba yako wapi? Benki. Siku moja itarudi kwa njia moja au nini? Ile unajua kuna vitu vina sauti. Kuna vitu vinafanya nini? Vinakuwa na sauti. Kuna vitu vinasimama kama ushuhuda. Kuna vitu vinasimama kama shahidi. Mojawapo ni damu ya Yesu, sio? Inasimama kama shahidi yako. Yesu mwenyewe anasimama kama shahidi yako. Roho Mtakatifu anasimama kama shahidi yako. Malaika wa Mungu anasimama kama shahidi yako. Na matoleo yako, kutoa kwako, napo hiyo iwe ni zaka, iwe ni sadaka, ina sauti, inasimama mbele ya Mungu kama shahidi. Na inashuhudia nini? Inashuhudia ya kwamba wewe huyu mwana wa Mungu amekiri ya kwamba yeye anacho. Naelewa? Lakini hata ndio Paulo anasema hata ukitoa mwili wako ukachoma, hata ukatoa chakula, vitu vyote ukawapatia nini? Masikini. Hata ukiwa unanena kwa lugha ya malaika, lakini kama hauna upendo ndani yako, wewe ni bure. Sio? Kwa hiyo hiyo kweli inaweza kuweka huru ni nini?
Sio? Ni kweli hiyo ni nini ambayo itakuweza kufanya nini? Kukuweka huru. Wewe kweli itakayoniweka huru ni kuamini na kuokoka.
Amen.
Sio? Ni kweli. Si umeamini? Nimeamini. Nimeokoka. Nimebatizwa. Umebatizwa, unanena na kwa lugha, lakini unatenda na maneno ya miujiza, lakini je, bado umekuwa huru? Ni mtu wa kulia tu usiku na nini na mchana, you know? Na ndani yako unakuwa umevaa nguo nzuri, unatembea vizuri, lakini ndani yako kumewaka moto, kumewaka moto. Umemwamini Kristo na bado kuna vitu vinakufuatilia katika maisha yako. Unajua chochote kile ambacho sio baraka ni nini? Kinyume cha baraka ni nini?
Laana.
Laana. Laana za magonjwa, laana za umasikini, laana za kurogwa. Aina nyingi ya laana zimejifunua kwa njia ya namna kwa namna, namna kwa namna. Laana ya kukataliwa. Sasa hiyo kweli ambayo itakuweka huru ni nini? Ni kitu gani hiki, wana wa Mungu? Roho wa Mungu amesema kwamba anakuja kuwaponya, anakuja kuponya watu kadha wa kadha, na uponyaji huu utabadilisha maisha yako. Unajua watu binadamu huu mnaelewa mambo katika mmepindua pindua mambo, unasikia? Mnaelewa mambo upside down. Eh? Wewe unadhani kuponya hiyo udongo na maji ni uponyaji? Eh? Unadhani kuponywa udongo na maji ni uponyaji? Ni muujiza huo? Fikiri kwa makini sana. Sio? Fikiri kwa makini sana. Hata kama unaumwa kansa, hata kama unaumwa nini, kansa ikaondoka leo, sio? Eh? Sio mwili utazeeka tu na utakufa. Huo mwili utafanya nini? Utaondoka, sio? Sasa kile ambacho sio cha kudumu ni cha milele. Kile ambacho sio cha kudumu kipo. Eh? Utaponywa kansa leo, kesho utaugua malaria. Sio? Na kinachougua ni nini? Kinachougua ni mwili. Roho ina uwezo wa kuugua malaria?
Hapana.
Roho inaweza kuugua kansa? Hapana. Sasa huo ni muujiza gani? Ni muujiza gani ukiliangalia jambo kama Mungu anavyolitazama? Ni sawa kama vile una simu, sio? Una simu, una simu, una simu. Hiyo simu imetengenezwa mahala fulani. Sasa hiyo simu ikiharibika, ukienda kwa mwenye ukipeleka kwa mtengenezaji mwenye kiwanda, anabadilisha kapati pale, simu inakuwa nzima, simu inaanza kulia miracle, miracle, miracle. Simu, sasa kama simu ina ufahamu, sio? Kama simu ina nini?
Inafaa.
Inaanza kupiga kelele nini? Muujiza, muujiza, muujiza. Lakini simu itatumika baada ya muda, inaonekana hata hiyo haifai, inatupiliwa mbali. Kwa nini? Haifai tena, sio? Haifai tena, inatupiliwa mbali huko. Hivyo ndivyo mwili wako. Mwili wako sio wewe. Wewe ni roho. Na utakapojifunza kujitenga wewe na mwili, kwamba mimi sio mwili, utakapokuja kujitenga, utakapojifunza kujitenga na ile nafsi yako ya ndani inayokudanganya, sema mimi sio huyo. Unaelewa? Utakapojifunza kujitambua kwamba wewe sio mwili, wewe si ile nafsi ya dhambi inayokudanganya. Utakapojifunza kujitenganisha na hivyo, utakuwa umekaa katika sehemu nzuri. Unaona? Sasa hii kweli ni nini? Kweli ya kuweka huru. Duniani humu kunayo matatizo mengi, kunayo shida nyingi zinakuja katika maisha yetu na hazitaisha. Usitegemee ya kwamba Shida zitaisha kuja, hakuna mtu ambaye, lakini ukijua siri hii, shida zitakuja lakini hazitakufanya kitu.
Amen.
Unaona? Hazitakuja, hazitakufanya kitu. Matatizo yanapandana juu ya mengine. Unaona? Lakini nasikia wana wa Mungu, japo matatizo yanatokea, yanakuja kwa jinsi ya sura za namna mbalimbali, kitu kimoja ambacho lazima kiendelee kuwa ndani yako ni ile wajibu wako kama mwana wa Mungu kumshukuru Mungu kwa maana yeye ni Mungu. Unaelewa?
Mm.
Kumshukuru Mungu kwa maana yeye na nani? Ndio anasema katika mambo yote, katika mambo yote yanayotokea, katika mambo yote yanayotokea yanayozunguka katika maisha yako, usiache wajibu wako kumshukuru nini? Mungu. Kwa sababu hayo yanayotokea wakati mwingine ni mavuno.
Mm.
Unaelewa?
Amen.
Ni nini?
Mavuno.
Mavuno. Wakati mwingine kama sio mavuno yanayokuja kwako ni darasa. Unaelewa? Kwa hiyo vyovyote vile inavyokuwa, sio kwamba mimi namshukuru Mungu kwa sababu naumwa kansa. Hapana. Japo kansa ipo, wajibu wangu wa kumshukuru Mungu unakaa pale, sio kwa sababu ya kansa, lakini wajibu wako kumshukuru nani? Kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu, kumshukuru Mungu licha ya yale yanayoendelea katika maisha yako. Si unaelewa? Yote yanayoendelea ni kama unayapuuza na kusema wewe ni Mungu na hakuna Mungu kama nini? Kama wewe. Kama vile Ayubu wakati ameshambuliwa na mashambulio ya namna zote, sio? Akasema no matter kinachofanyika, Mungu mimi sijali, mimi nitaendelea kukuabudu tu, sio? Kwa sababu shetani alikwenda akamshtaki Ayubu kwamba huyu Ayubu anakuabudu, anakutii, si kwa sababu ana upendo kamili kwako, ni kwa sababu ya jinsi unavyofanya nini, unavyomlinda. Kwa hiyo ile ni motive, ndio nini? Motive ni nia yake ya kuabudu sio safi, kwa sababu ya ulinzi. Toa ulinzi tuone kama hiyo nia itafanya nini, haitabadilika, sio? Ayubu akasema, Mungu wangu mimi sijali, na kujua wewe ni Mungu wangu na sintakukana. Licha haya mambo yote ambayo shetani amefanya nini, amenitendea, sitafanya nini, sitakukana, nitaendelea kukupatia sifa zako kama Mungu.
Amen.
Sitakukana kwa sababu ya mambo yanayopita. Naelewa? Sasa utaijua hiyo kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Ni hiyo kweli, hiyo truth, ule ukweli ambao utakuweka huru. Unaona ni nini? Hebu sikiliza, wana wa Mungu, mnisikie kwa makini. Roho wa Mungu ananena nyani siku ya leo. Nani hapa ni askari jela magereza? Hamna. Na kazi ya askari jela ni nini? Si ni kulinda mfungwa? Au tuchukue tu hata ni polisi amekamata mtu. Unaona? Wakati mwingine ile mtu asikimbie, wanafanyaga nini? Wakati mwingine anachukua pingu ile, mkono mmoja anajifunga yeye polisi, mkono mwingine anafunga nani? Si wakati mwingine ili mhalifu asifanye nini? Asikimbie, sio? Au amefungia mfungwa mahali hapa, mfungwa amefungiwa mahali hapa, polisi amesimama hapa, au askari jela na bunduki yake. Sasa nikiuliza, katika hawa wawili, mfungwa na askari, Nani yuko huru? Katika wawili nani yuko huru? Unasemaje mfungwa yuko huru wewe?
Hana kazi ya kulinda, yeye kakaa moja kwa moja, anaamini ndio shughuli yake.
Anaamini ndio shughuli yake, sio? Sasa nani yuko huru hata kwenda haja? Ataendaje? Mfungwa na askari wote ni wafungwa. Wote ni wafungwa kwa sababu hakuna aliye huru, hata huyu, hata mmoja. Wote wamefungwa. Huyu mmoja amejifunga kwa sababu ya nia yake, huyu amefungwa kwa sababu ya nia ya mwingine, kwa sababu huyu askari hawezi kuondoka hapo, hawezi kwenda mahali popote, anamlinda huyu ambaye amemfungwa. Kwa hiyo wote wamekuwa ni wafungwa. Unaelewa? Utaijua kweli, na hiyo kweli itakuweka nini? Huru. Na hiyo kweli ya kukuweka huru ni nini? Sikiliza wana wa Mungu, kweli ya kukuweka huru ni msamaha. Msamaha. Msamaha ndiyo kweli ya kuweka huru katika mambo yote yanayokabili katika maisha yako. Na msamaha ni nini? Ni kuachilia. Hata kama utakumbuka maovu mtu aliyoyatenda, hata kama utakumbuka maneno mtu aliyoyatenda, hayakuletei maumivu ndani ya roho yako. Wengi katikati yenu siku ya leo, kwa sababu hilo jambo limepungua, na kusamehe kuna mapana yake. Kusamehe matendo yote ambayo yanaanguka mbele yako. Naelewa? Wewe unaishi leo duniani, lakini katika dunia hii unasikia umezungukwa na vitu vingi sana. Wewe kama mtu, sawa, umezungukwa na vitu vingi. Hapa kuna mme au mke, hapa kuna watoto, hapa kuna wajukuu, hapa kuna majirani, hapa kuna kazi, hapa kuna biashara, hapa kuna huduma. Yaani umezungukwa na vitu vingi, sio? Sasa na hivi vitu yani vimeunganika nini na wewe, sawa? Ni mtoto, eh? Wewe ni mzazi, mtoto anaamua kuwa mlevi, sio? Ameunguka na wewe, ameunganika na wewe, sio? Haya, mtoto ana nia yake, ana mapenzi yake, labda kama sio mlevi ameamua kufuata njia zake, sio? Ambazo ni kinyume na matarajio au mapenzi yako, sawa? Si yeye anabadilika. Akibadilika huko na wewe unafanya nini? Unabadilika, eh? Yeye anaenda kwa raha zake, wewe unabaki na mateso, sio? Si wewe ni mtumwa tu sasa, eh? Wewe sio mtumwa, unateseka. Yeye kule anafanya nini? Sio? Yeye kule ana enjoy, anafurahi, sio? Wewe hapo unafanya nini? Unateseka. Haya, unakuja kuambiwa kazi imeondoka, sio? Mateso hayo. Unakuja kuambiwa fulani alisema hivi, unateseka. Kwa hiyo unazungukwa na vitu vingi katika maisha yako, na hivi vitu vinabadilika, na vinavyobadilika wewe unafanya nini? Unabadilika. Sasa niambie ndugu, hivi utapata muda gani wa kuwa huru hapa duniani, si utakuwa mtu wa kuteseka mpaka unaenda kaburini? Sio, unaelewa? Sasa kitu gani kitakuweka huru? Kweli utateseka kama vile mnavyoteseka leo. Maisha yanakuwa magumu hata kama una mamilioni 10 ndani ya benki, mamilioni na mamilioni, mabilioni, bado ni mateso tu, sio? Hata kama ni maskini wa ajabu, bado ni mateso. Sasa hayo mateso dawa yake ni nini? Ni kama kuishi kuzimu leo, lakini unaweza kuanza kuishi kama mbingu leo.
Mm.
Unaelewa?
Amen.
Sasa haya mateso, hii kweli ambayo itakuweka huru ni msamaha. Unaelewa? Ni nini? Msamaha. Pale penye uchungu, pale penye uchungu ndani ya moyo, ule uchungu ukikumbuka kitu ambacho mtu alikwambia, ambacho mtu alikutendea miaka 10 iliyopita, unajisikiaje leo? Sio? Aidha hasira, sio? Unasikia hasira, unasikia vibaya ndani yako, sawa? Na unaposikia vibaya ndani yako, unajua kitu gani kinatokea? Si una zile hisia, unasema hizo hisia za nini? Nimebaki dakika ngapi? Nimebakiza dakika ngapi? Dakika, eh? Unapoanza kusikia zile umekumbuka kitu alikwambia, saa ingine hata mme wako unasikia mme wako alikwambia hiki kitu, au mme wako alifanya hiki kitu miaka 30 imepita sasa, anakuudhi kidogo tu umetibua, au mme wako au mke wako au mme wako amekuudhi kidogo tu, unaenda nyuma miaka 40 iliyopita au 30 iliyopita, 20 iliyopita, 10 iliyopita, ulinifanyia hivi, sio? Yale maumivu uliyoyasikia miaka 20 iliyopita yanarudi tena, yanarudi tena, zile zile hisia zinarudi tena. Sasa zinaporudi tena, hicho ndicho kilichopo. Na sasa kwa sababu ndio kilichopo, kitaongezwa, kitaongezwa. Na sasa baadaye hiyo hali, kwa sababu unayumba, itaibuka tena kwa jirani yako hivyo hivyo, itaibuka kwa mtoto hivyo hivyo, itaibuka kwa ndugu yako hivyo hivyo. Yale mambo yanarudi.
Mm.
Kile ulicho nacho ndicho kina.
Ongezwa.
Kwa hiyo msamaha utawaweka huru. Na kuna watu wanateseka hapa ndani ya hii kanisa, sio mmoja, wengi. Hayo mateso yote unayoyapitia leo, magonjwa ambayo yamekanyaga ndani yako, dawa yake ni kuachia sasa, kwa maana haujasamehewa. Wale waliosamehewa na Mungu hawana hitaji lolote, hawana hitaji lolote. Umekuwa askari jela ambaye ameshikilia mfungwa, na wote wamekuwa nini? Wafungwa. Yesu akatuambia, usipomsamehe huyo jirani yako, naye kwa Mungu naye hauna nini? Msamaha. Kile ambacho unapanda ndicho ambacho unavuna. Umepanda nini? Fuata mfano wa Yesu Kristo.
Mpaka akiwa msalabani anasulubiwa, akafika mahala akasema, Mungu wangu, hao watu wananitesa, lakini siyaoni haya mateso. Hao watu ni wema tena ni wazuri sana, ninawasamehe. Na Mungu akaisikia hiyo sala. Peter wakati anaenda kumtetea Yesu Gethsemane, sio? Peter alichukua panga akaenda kukata sikio la askari wa Rumi. Yesu akasema, Peter, kwa nadhani sina uwezo wa kuita Mungu akaniletea majeshi ya maelfu na maelfu ya malaika wakanipigania. Anayeua kwa upanga atakufa kwa nini? Akachukua sikio akapandika kwa askari. Wakati Yesu amekufa, mwili wake ulipokufa, mwili wake ulifanya nini? Kwa sababu yeye mwana wa Mungu hana uwezo wa kufa. Sijui unanielewa? Hana uwezo wa nini? Mungu hafi. Kilichokufa ni lile ganda. Ni nini? Ganda ambalo ni mwili kama wewe ulivyo na hilo ganda. Ganda lile unasikia ganda, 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 ganda. Na hilo ganda lako ambao unaita mwili wako, ni mwili wako kweli. Hilo ganda, 70% ya hilo ganda ni nini? 70% ya huo mwili wako ni nini? 70% maji hayo ambayo unakunywa, sio? Asilimia nyingine ni nini? Udongo. Na ndio maana ukiwekwa pale, baada ya muda umeshaingia tena, imekuwa ardhi, sio? Mtoto anapozaliwa mdogo, sio? Anapewa maziwa, anapewa nini, anapewa nini, hivyo vitu vyote vinatoka wapi? Si ni udongo? Ndani ya mwili wako kuna madini, sijui magnesium, sijui calcium, sijui zinc, chuma, katika hali ya nini? In a liquid form, sio? Yote inatoka wapi? Ni udongo tu na ni maji tu. Sasa unaweza ukasema ya kwamba nikuletea hapa udongo na maji, huyo ni mwana wa Mungu. Je, udongo na maji ni mwana wa Mungu? Udongo na maji sio mwana wa Mungu? Ndio Yesu akasema, Paulo akasema damu na nyama haviwezi kurithi nini? Ufalme wa Mungu. Wewe ni roho, wewe sio nini? Sio mwili.
Si mwili.
Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, Roho wa Mungu anawaambia anzeni kufanya mazoezi ya kusamehe.
Mm.
Kusamehe matukio. Unaelewa nini?
Matukio.
Matukio mengine yanakuja yanaumiza. Unaelewa? Kuna matukio, kusamehe matukio, sio? Na matukio gani yanayokuja katika maisha yetu yanaumiza, sio? Matukio. Matukio. Labda una gari yako au una biashara yako, unaenda asubuhi, moto umetokea, umechoma kila duka lako na kibanda yote, imefanya nini? Imekwenda. Hilo ni tukio. Tukio jingine linakuja, mwana unayempenda, haya, mme unayempenda, rafiki unayempenda, ndugu unayempenda, amepata ajali, amefariki. Wewe umefanya nini? Ni tukio, sio?
Mm.
Haya matukio yanakuja na hutayazuia. Hakuna mtu mwenye uwezo ya kuyazuia. Kudharauliwa hakutazuia, kutakuja. Lakini inapokuja vitu hivyo, Kutukana, kufanyiwa matendo mabaya, kuibiwa na watu unaowapenda, kudanganywa na watu unaowapenda, hivyo vinakuja. Fanya mazoezi ya kusamehe na kutokuwa reactive, you know? Yaani kuto nasemaje? Yaani mtu anafanya kitu na kurupuka mara moja na kufanya nini? Na nani? Kulipiza kisasi. Na jinsi ambavyo unasamehe ndivyo hivyo ambavyo lile tukio lililotokea utakapolisamehe linakuwa ni daraja. Unaelewa? Jingine linapokuja, unapolisamehe linakuwa nini? Unapolisamehe linakuwa nini? Na sasa ukishajifunza kusamehe matukio na matendo ya namna mbalimbali, mitihani hiyo inasitishwa. Sio, unanielewa? Hiyo mitihani inafanya nini? Inasitishwa. Napenda kuambia jambo moja, wana wa Mungu, mlisikie kwa makini. Mulisikie hili jambo kwa makini, tena kwa makini sana. Wewe kuzaliwa kwako mama, unaitwa nani?
Noelina. Noelina.
Noelina. Kuzaliwa kwako Noelina sio mwanzo. Unadhani mwanzo wako ni kwenye tumbo la mama yako na baba yako? Kwenye tumbo la mama yako? Huo sio mwanzo wako. Baba yako na mama yako wamekupatia mwili. Roho inatoka kwa Mungu, inaingia ndani ya mwili, unazaliwa. Na siku yako ya kurudi kwa baba yako baada ya kupata mitihani hapa, Mungu anaijua tangu ile siku umetoka. Tangu siku ile umetoka. Tangu siku ile umetoka kwa mama yako, siku yako ya kuondoka hapa ilishapangwa vizuri tu. Na duniani inapokuja kutokea, watu tunalia, tunaomboleza, tunahuzunika. Lakini kwa yule aliyeondoka, Mungu amevuna.
Amen.
Kwa binadamu tunaona ni hasara, kwa Mungu ni mavuno. Kwa sababu huyo mtu kama alikuwa ni mgonjwa akishatoka kwenye ule mwili, hata ufanyeje umlazimisha, hata kubali kurudi. Hata ufanyeje, ameshajitambua. Hakuna mateso, hakuna maumivu. Malaika wa Mungu wako pale wanakuambia, je, uko tayari kwenda au unataka kusubiri uone watakavyoweka mwili wako kwenye udongo? Na jinsi ambavyo unakuwa na furaha, jinsi ambavyo unaachia na kusema, Baba nakushukuru kwa maana umempumzisha ndugu yangu, naomba ukaipatie roho yake mapumziko, ukatoa.